Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya realbamako, ambapo mchezo huu ni wa mzunguko wa tatu na utakuwa ni mchezo wa pili kwa Yanga Sports Club wakiwa ugenini, kwa sababu tayari walishacheza mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kinakwenda kutupa karata nyingine kikiwa katika nchi ya Mali dhidi ya realbamako, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi D wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli matatu naye kuruhusu mabao matatu. Yanga tunaona kwa upande mwingine ana alama tatu zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini wanakwenda kucheza na realbamako, ambapo realbamako wanakamata nafasi ya mwisho, yani nafasi ya nne, wakiwa wamecheza michezo miwili, basi wamepoteza mchezo yote, wamepoteza mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja, huku realbamako wakiwa hawajashinda mchezo hata mmoja. realbamako amefunga magoli mawili na yeye kuruhusu mabao manne, ana alama moja inayomfanya kuburuza mkia katika kundi hili D. Lakini kumbukwe Yanga pamoja na realbamako wanakwenda kukutana kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu ya soka Yanga kushiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kocha wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa klabu ya soka Yanga na kudai kwamba watakwenda kupata alama tatu wakiwa ugenini ili waweze kufufua matumaini zaidi ya kusonga mbele katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha realbamako, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu? Kwa sababu Yanga ndio wakilishi pekee katika nchi ya Tanzania wanaoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya realbamako, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Hili ni pigo zito kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa namba 2 Abu Twalibu Msheri. Lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane ambaye naye pia bado anauguza majeraha yake. Kwa hiyo Dennis Nkane atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya realbamako. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ambaye ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania ni Crispin Ngushi ambaye ameshindwa kupata nafasi katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto ambaye yupo katika mgogoro na kikosi cha Yanga Sports Club kupitia viongozi wake, mgogoro wa kimkataba. Lakini Bernard Morrison Tukutu naye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya realbamako. Na bila kumsahau mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda ambaye anaonekana kucheza vizuri lakini aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo Kennedy Musonda naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya realbamako. Kama mwana Yanga, taarifa za kukosekana Faisal, Bernard Morrison, Kennedy Musonda unazipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.